DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Vance Letuna, nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania. This is 2020, mwaka fulani vya amazing, na hii hapa inakuwa ni DS ya kwanza kabisa 2020, au sio eh? Kama kawaida, kuwa karibu kabisa na Instagram account yetu ya Dozen Selection kwa more updates za burudani, lakini pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Here we are, au sio? Nataka nikwambie mwaka 2019 uliisha kuwa mbwembwe zake. Artist wengi walifanya performance, wengine walifanya release na vitu vingi sana vilienda mjini, lakini mwaka huu 2020 wa kwanza kabisa kufanya naye exclusive diva pekee ni Lulu Diva kutoka kiwanda cha Bongo Flava, na alikuwa na mambo mengi sana kusema. Cha kwanza amefanya release mpya mwaka huu akiwa na Mr Blue Januari kabisa akiwa ameachia release yake, lakini kingine ambacho kilikuwa kinashtua kidogo ni alipoulizwa swali kuhusiana na anategemea kupata mtoto lini, kwa sababu back in the days iliamka rumors kwamba ana mtoto. TID alisema kwamba Lulu Diva ana mtoto na pengine alikuwa anamficha kutokana na ustaa na nini na vitu vingine kibao. Swali la Lulu Diva lilienda direct na lilijibu kama ifuatavyo.
I wish to have a kid, lakini sio mwaka huu. Kama sihitaji mahusiano katika mwaka huu, sidhani kama itakuwa possible kupata mimba. Anyway,
Na mahusiano ambayo yahitaji ni ya Tanzania tu ama hata nje ya nchi?
yani sihitaji mahusiano yoyote, ni kitu kinaitwa mpenzi, mchumba, sijui yani nimeshakuwa disappointed. I don't know, yani sijui ni nini, lakini I think ikitokea, lakini baadaye sana.
Story ya pili leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie African Giant imekuwa na albamu bora sana kwa Burna Boy na imefungua milango mingi sana duniani. Kikubwa ambacho natakiwa kujua ni kwamba Burna Boy amezidi kupata nominations kupitia awards mbalimbali in and out of Nigeria, na sasa hivi good news kwa mashabiki wote ama fans wa Burna Boy ni kwamba amepata nominations nyingine mbili tena ambazo ni kubwa zaidi duniani ambazo zinafahamika kama BRIT Awards. Burna Boy atawania tuzo hiyo kama wimbo bora wa mwaka na msanii bora wa kiume wa kimataifa, ambapo atachuana na rappers wengine kibao kama vile Tyler the Creator pamoja na Post Malone. Hiyo ni moja kati ya issue kubwa sana, lakini nikwambie kwamba crew kubwa ya wasanii kutoka kule nchini Uingereza wakiongozwa na Ed Sheeran pamoja na watu wengine wengi wanatamani kuona Burna Boy akiwa na achieve, yani achievement yake 2020 ikiwa imefika to the top. Una maoni yote kuhusiana na ushindi wa Burna Boy kwenye tuzo ambazo anakuwa nominated? Lakini pili ambacho unakishuhudia ambacho anakifanya Burna Boy sasa hivi ni kutokana na uwekezaji wa muda mrefu sana kwenye game ya Afrika. African Giant, album bora zaidi kwa mwaka 2019 kuingia mwaka 2020. Mwaka jana 2019 ni kurudisha kidogo kwa sababu Januari inakuwa na stori za mwendelezo kutoka 2019 kuja 2020. By the way, nikwambie kulikuwa kuna ugomvi kidogo kati ya Rich Mavoko pamoja na Lulu Diva. Walishai kushikana mashati kabisa. Na sababu ilikuwa ni kwamba Lulu Diva anadaiwa pesa ya utunzi wa nyimbo, ambapo Rich Mavoko alifanya ya kwake kwenye kuandika ngoma, lakini Lulu Diva alikuwa kama ana delay kumlipa Rich Mavoko, so jamaa alienda front mpaka home na alikuwa anataka cha kwake, au sio? Ilileta sintofahamu na baadaye ikaonekana kama ugomvi huu hauwezi kumalizika salama, lakini good news ni kwambia 2019 uliisha, 2020 umeibuka tena, ana ngoma kali na Mr Blue ambayo inafahamika kama Naogopa, na hii ngoma bana imeandikwa na Rich Mavoko, imetengenezwa na Esto Keys na producer ambaye amefanya video hii anaitwa Msafiri. Lulu Diva alitufahamisha kupitia WhatsApp status yake kwa kutuambia kwamba sasa hivi inawezekana wamerudiana, yani wamerudisha ile link kati ya Rich Mavoko pamoja na Lulu Diva. Diva Divana na ufunguo mwaka 2019 akiwa na New Joints pamoja na Mr Blue, lakini credit sana kwa Mr Blue kwa ambacho amekifanya mule ndani. Kule nchini Marekani watu wanakuwa wazi sana kutoa comment zao kwa mashabiki. So shabiki mmoja amejikuta yuko matatani baada ya kutoa comment ya kwamba wimbo wa Justin Bieber ambao unafahamika kama Yum ni mbaya na haufai na haujamvutia, au sio eh? Na shabiki huyu alikuwa ameshiriki kwenye kipindi ambacho kinakutanisha mashabiki pamoja na radio presenter pamoja na watu wengine wakubwa maarufu kule nchini Marekani. Lakini ambacho alikuwa hajui ni kwamba Justin Bieber alikuwa ndani ya gari ambapo shabiki huyu alikuwa anatoa comment yake akisema nyimbo ya Yum ya Justin Bieber si nyimbo kali. Unataka kujua ambacho kilitokea? Shabiki alikutana na surprise ya nguvu na end of the day akawa anasema nakupenda Justin Bieber. Check it.
Fucking video.
What do you think about Justin Bieber?
Oh my god, love him, but Yummy is just like not it. It's not that good. You don't
It's not it! Oh my god! It's not it! Oh my god! I'm gonna kill you! Oh my god!
Oh my god, I love you. Oh my god. What the fuck? Okay, Yummy's good.
Have you guys heard the song yet? Yummy? Can you sing it? Yeah, you got that yummy, yummy.
Wakati tunaelekea mwisho kupitia DsInTheMorning kwa morning updates kama hizi, nataka nikwambie kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Big shout out sana kwa Marioo, pia alipata nafasi ya kusafiri kwa mara ya kwanza kabisa kwenda kule nchini Nigeria kwenye Sound City Awards, au sio? Na hakufanikiwa kushinda, alishinda Rema, lakini ni good experience na tunaona mambo mengi sana atakuja kutokea 2020 kama ambavyo alitupromise kwenye interviews ambazo ilipita mwaka jana, lakini mwaka huu tunamsubiria aje atuambie experience imekuwaje. Big shout out sana kwa Marioo, au sio eh? Lakini good enough ni kwamba sasa hivi kuna mixtape ambayo inafahamika kama Yolo, na hii mixtape wanasema ilikuwa ni vibe tu, yeah, yani Drake pamoja na mtu mzima Rick Ross, lakini wana mambo mengine makubwa ambayo wanategemea kuyafanya 2020. So kama wewe ni fan mkubwa sana Drake, kama wewe ni fan mkubwa sana Ross, kikubwa ambacho kili introduce collaboration kati ya Drake pamoja na Rick Ross ni kutokana na kutoa track kibao tu ambazo zilifanya vizuri sana globally, na moja kati ya track hiyo ni inafahamika kama Aston Martin. Ni brand moja kubwa sana, joint moja kubwa sana ambayo ilikuwa ni combination kati ya Rick Ross pamoja na Drake. Lakini this year, yani 2020, inawezekana kukawa kuna jambo lingine lolote lile. Stick around na page zetu za Instagram pamoja na YouTube for more updates kwenye Get to Know pamoja na ishu nyingine kibao. Sisi kazi yetu ni kukuupdate wewe kuhusiana na michongo yote ya burudani in and out of Tanzania. Mimi ni Vance tu. Stick around. Have a good morning.